Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz bado anazidi kuendelea.
Yep.
Inavyoonekana ni kwamba labda jamaa alisikitishwa sana, alikerwa sana na issue nzima ya kuonekana kutrend sio issue.
Mm. Kwa maanake kwa sababu unajua kuna mtu unaweza kuwa unaongea kitu hata kama yule alikuwa maanishi hamtaji Diamond moja kwa moja, lakini kwa sababu wewe ndo kila ngoma unapotoa lazima trend uingie.
Ila akaguswa.
Kwa hiyo anahisi kama vile huyu mjamaa unasikia atakuwa ananilenga mimi kwa sababu mimi ndo kila nikitoa ngoma lazima ni trend.
Ananiongelea mimi.
Kila nikitoa ngoma lazima, kwa maana yake hapa anahisi labda mimi naoga najidai sana au afu kumbe kutrend haina maana yani.
Haina maana.
Acha kidogo nitoe funzo kwa anaonekana haelewi, nisije nikaone wasije kaonekana ni mshindi kumbe kuna vitu alikuwa vijui. Kwa acha niuelekeze na watu ambao niliona labda mimi kutrend na kuwa najisifia ili wapate somo.
Okay.
Kwa Mondi akabidi aingie kati na aweze kuelewesha vizuri.
Okay. Kati. Bwana, juzi hapa tumetoka kuambia Majizo aliweza kuzungumza kuhusiana na issue ya kutrendi, akasema kwamba kutrendi haina maana yoyote. Cha msingi ni kutoa wimbo mzuri. Mambo ya kutrendi haya hayana issue, na kutrendi si kwamba ni kiashiria cha wimbo kuwa umehiti, yani kwamba wimbo umependwa sana, au sio?
Yeah. Hayana issue. Umependwa sijui. Okay.
Au ule wimbo ni mzuri sana.
Okay.
Hapana. Sasa Diamond bwana anatetea kutrendi, na tumetoka kukuletea ujumbe wake wa kwanza kwamba unapoongelea kutrendi manake views wale wanakuwa kwa wingi sana.
Yeah.
Na kama views wapo kwa wingi sana manake wale ni wateja wako ambao wamekuchangia kwenye ule wimbo wako. Kwa sababu mtu anapotazama manake pale hatazami bure, bali anatazama kwa kutumia MBs na nini, na kuna matangazo pia pale ambao anayaona.
Kweli. Yeah. MB zake. Yep.
So yale matangazo akiyaona manake yule mwenye wimbo analipwa nini?
Alipo pesa.
Analipwa pesa. Kwa hiyo akasema kwamba unapopata views wengi manake ni pesa pia inaingia nyingi, kwa sababu wateja wako pia wamekuja kwa wingi.
Sawa sawa. Kwa wingi.
Kwa hiyo wateja wakija wengi manake pesa inazidi kuingia kwa wingi.
Sawa. Kabisa.
Diamond hajakomea hapo, akaja tena kuandika ujumbe mwingine huu hapa hivi ambao yeye moja kwa moja ameenda kwenye mfano.
Yeah.
Akasema kwamba kwa mfano akaenda kwenye akaenda kwenye YouTube yake, akafungua video yake ya WAAH kwa mle ndani mle.
Okay.
Akifungua video yake ya WAAH hapo unakuta kwenye ilipokuwa na milioni 39.4 views.
Views.
Ilipokuwa na milioni 39.4, sasa hivi WAAH ina milioni ngapi?
Na milioni 60.
Ina milioni 60. Kwa hiyo ilipokuwa na 34 views, anasema kwamba pesa ambayo alikuwa amepiga ni euro 32,266.53.
Yeah. Okay.
Euro 32,266.53. Hii hapo hivi ukigeuza kwa pesa za kibongobongo ni sawasawa na shilingi milioni 89 869, hebu taje milioni 69 laki nane,
Milioni na nane na elfu tisini na nane sijui na ngapi huko. Kwa maana yake ni kwamba ni 89.
Lakini jumla tunasema ni milioni 89 na pointi zake
Kwa tukifanya approximation ni milioni 90.
milioni 90, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ni milioni 89 laki nane elfu sitini na tisa mia nane sitini na saba.
Na tisa na laki nane na elfu sitini na tisa na mia nane sitini na saba na nukta zero saba na senti zero saba.
Irudie tena wana Together waisikie.
Ni milioni 89 na elfu, na laki nane mia sita, na laki nane na elfu sitini na tisa na mia nane sitini na saba na senti zero saba.
Kwa maana yake hapo tunasema ni milioni 89 na laki nane sitini na tisa, mia nane sitini na saba point zero saba. Kwa anasema kwamba hivyo unaposikia neno views si kujivunia tu. Kujivuni kwa kwamba si kujivuni tu, yani kwamba ni kule kujitamba tu, ma views mengi.
Kujivuni, kwamba ya. Okay.
Anasema kwamba si kujivuni tu watu kutazama wimbo au content, ni distribution, sale na mauzo kwa njia ya watu kutazama.
Kwa njia tazama.
Jifunzeni jamani.
Okay.
Akasema jifunzeni.
Jifunzeni.
Bwana wao imeingiza pesa ndefu. Sasa jiulize milioni 39 alipata watazamaji milioni 89.
Mweko anachukulia poa sana. Alipata kiasi cha pesa milioni 89.
Kiasi cha pesa, si ndio? Yani alipokuwa na watazamaji milioni 39 alipata milioni 89.
Mtazamaji 39 akapata kiasi cha pesa 89.
Manake pesa ndefu sana.
Kwa maana yake
Manake hii ngoma imetazamwa sana na watu wa nje.
okay.
Imetazamwa sana na watu wa nje.
Kumbe jamaa anapiga hela.
Mpiga pesa.
Anapiga hela sana kwa sababu
Kwa ndio maana jamaa anatetea.
kwa sababu anaona watu wanataka kumchafua sasa kwamba wanataka kuchukua point kirahisi rahisi kwa mpaka
Kwa sababu najua nini? Kwa sababu najua nini? Kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba Ma views unakuwa nao mengi, ile wimbo lenyewe hata halijaenda mtaani.
Yeah.
Lakini kumbe mtu unaweza wimbo ukaenda mtaani lakini pesa ile inakuwa haijarudi.
Inakuwa haijarudi.
Pesa labda umeshuti video, magharama manini, ma video vixen umelipa, ma makeup manini, ma location, ma camera manini, pesa haijarudi.
Sasa gharama zile nini, mavideo vixen, manani, kila kitu. Sure. Okay.
Views labda umekomea 1500 wimbo, inakuwa ni shida.
Da. Inakuwa ni changamoto hata kama 40,000.
Alafu bado ule wimbo umetazamwa na Tanzania tu na wateja kutoka Tanzania tu, haujatazamwa hata na watu hata kutoka Kenya, inakuwa ni shida.
Watanzania tu. Sawa sawa, kweli. Kwa maana yake
Inakuwa ni shida. Kwa hiyo views ni wateja.
okay. Mondi amesema tujifunze
Kwamba yani ukichukulia kwamba views wale ni wateja, si yani si watazamaji tu wa kuondoka hivi bure.
wateja. Yeah.
Geuza neno views, sema wateja.
Kwenda wateja. Kwa maana yake wateja wake walipo kipindi wamefika milioni 39, aliingiza milioni 89. Mondi kumbe anapiga pesa. Kwa sasa hivi
Kwa maana yake ile ngoma kama milioni kama ilipokuwa na milioni 39 alipiga milioni 89, maana yake sasa hivi ina milioni 60, 150 na kitu huko.
60. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba hata kama hii hapa milioni 89 ndio gharama ya kila kitu, kofi, kula, kila, kwa ile iliyobaki sasa wale milioni 21 ndio faida yake mpaka sasa hivi. Bado anapiga na kipunga kikubwa sana. Na umeshaipata?
Ndio maana nimeshakupata kwamba hii milioni 89 ndio uchukue magharama yote, shuti, kumleta Koffi Olomide, kumrudisha.
Kwa maana yake jamaa magharama yote, kushuti, kofi, manini, kila kitu, yani kila kitu. Alafu inabaki 21 kwenda kukamilisha milioni 60 ndio faida yake sasa ambayo ashakupiga sasa mpaka sasa hivi. Ana hela sana, ana hela mwamba.
Ana pesa ndefu sana. Yaani hapo maana yake tunaweza tukasema kabisa kwamba jamaa ana haki ya kwenda kukaa South Africa kwa mwezi mzima.
Ya, nakula bata.
Nakula bata.
Na kununua na kuwanunulia vijana magari wakina Isazam, wakina Juma Lokole, pesa ipo.
Kwa sababu wamesaidia kupushi ngoma.
Wamesaidia. Iko vizuri sana.
Hivyo najua hiyo pia ni nalie kwamba wale wamehusika kupushi ngoma.
Nini? Ya, wakina Juma Lokole, wakina yaani wote kuipromote ngoma wasi ni nini, wamehusika sana.
Wamehusika sana.
Kwa maana yake wana halali kupewa chochote.
Lazima wana halali.
Wana haki ya kupewa chochote kabisa.
Wana haki.
Kwa mambo ni moto.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Mondi imemkubali sana.
Ha?
Anapiga hela. Kumbe wasanii kumbe ukitarget kabisa soko ukaweka vizuri unaweza kutoboa mapema sana.
Umekubali? Ah?
Lakini sasa wengi wanalia kuingia kwenye muziki, lakini muziki ni wa moto. Hapa bebeki mla hapa ingiliki ovyo ovyo. Pa moto sana.
Kwenye muziki.
Pagumu mno.
Kweli.
Ni wachache sana ambao wanatoboa. Yaani kufika mpaka hii hatua na wewe one day ufikishe views au milioni hata 39. Nani hapa sasa hivi kama tofauti na wakina Harmonize? Ndo Harmonize kipindi ngoma yake ambayo ile ya nini ile waliotoa kwa Ngwaru ndo ina milioni 70 na ngapi sisi sasa hivi. Sasa hivi ngoma zake sioni kama inafika hata milioni 40 50. Ni kwa maana yake bado yupo chini sasa hivi tofauti na zamani. Wewe angebaki usafiri angekuwa anatoboa hizi. Lakini
Hamna, yote ni yale yale. Tusema sasa hivi si Harmonize ndo anaanza, yani wateja wapya.
anajitafutia wateja wengine.
Wateja wale wa kwake.
Ya wale wa kwake wenyewe kujitafuta na wale wa Wasafi. Sawa sawa.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.